Kipenzi. Baby. Baby. Safari za kwenda na wanawake bwana. Baby. Baby.
Yes baby, niko tayari. Tunaweza kuondoka.
Yaani wanawake mkiambiwa kuna safari, wanatakiwa ni kabla dakika 30 uweze kumpa taarifa. Unajua uko ndani umekula zaidi ya dakika 15. Naomba siku nyingine tabia isijirudie tena.
Ah jamani, basi samahani.
Inapendeza sana.
Asante.
Oh.
Kazu Vibes.
Ah, mbona umeondoka?
Samahani. Samahani madam, samahani.
Umepata wapi ujasiri wa kunimwagia mimi maji? Eh? Naongea na wewe kichaa wewe. Mimi nakuja, mbona siku yako hiyo unataka kuniharibia wewe mtoto? Yaani umekosa sehemu zote za kunishika, umeamua kunimwagia maji. Usijitie huruma, toka. Nimekwambia toka mbele yangu na usiingie humo ndani. Nikufuate na mavazi eh? Hatoka.
Leila. Turudi nyumbani kabadilishe nguo.
Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola, Mola, dharau masimango.
Sawa. Shika hii hela. Ndio nisikilize sana kupaya nini? Hiyo hela nimeambiwa na madam nikupe. Kaniambia kwamba akija hataki kukuta tena hapa saluni.
Lakini kwa nini? Mimi kama msamasi nimemwomba. Alafu maji sijamwagia kwa makusudi, ni bahati mbaya.
Mimi hapo sina cha kukusaidia kwa sababu mimi nikisema niongee sana wewe mwenyewe unamjua. Natetea ugali wangu mama. Nikisema niweke mdomo na mimi tauponza.
Rafiki yangu, hebu jaribu kuangalia kwa upande wangu. Unajua kabisa maisha ninayoyapitia. Sasa unafikiri mimi nikiondoka kwenye kazi nitafanya kazi gani nyingine?
Unajua mimi sina cha kukusaidia mpaka hapo.
Basi naomba nikuombe kitu kimoja. Mimi nafanya kazi hapa, wakati madamu akiwa anataka kuja kwa bosi mkubwa, unakuwa unanipa taarifa naondoka, ili mradi vimia mia hivi nisivikose.
Kwanza tashukuru Mungu 10,000 yenyewe umeipata. Maana angekuwepo mwenyewe sidhani hata kama 10,000 ungeipata. Na ninahisi angekuwepo yeye angekufukuza vibaya sana. Ndio maana akaniambia mimi nikwambie wewe uondoke, kanipa na hiyo hela nikupatie. Kwa hapo sioni mjadala mwingine.
Sawa.
Kwa ndio hivyo mama. Kwa hiyo nenda, mimi sasa hivi ndio nipo hapa. Unaweza tukaenda.
Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way.
Kipenzi, kumbe upo hapa?
Yeah, nipo huku. Ulichelewa kuamka ndio maana nguo zako nikakuwekea pale.
Okay. Sasa mimi naelekea site. Si tungeweza kuongozana.
Kwa leo hapana. Si unajua mama anaumwa. Na leo naenda kumtembelea.
Mbona hukuniambia mapema?
Ndio nakwambia.
Okay, fine. Basi acha mimi nielekee kazini.
Niachie hela matibabu ya mama.
Sawa. Pale mezani kuna pesa nimekuachia. Isipotosha, unipigie simu nyingine nitakutumia. Sawa.
Sawa, asante.
Okay, take care.
Sada, hapo ofisini umekuja umefuata nini tena? Unajua utanitafutia matatizo.
Kiukweli rafiki yangu nimezunguka sana. Nimezunguka kutafuta hivi vibarua lakini bila mafanikio ya aina yoyote yale. Alafu kingine, unajua kabisa mimi sina sehemu ambayo inaweza nikapata kazi kama hapa rafiki yangu. Unajua kila kitu ndio umenisaidia. Mimi madamu yule sikufanya makusudi kumwagia maji. Na isitoshe niliomba msamaha. Basi jaribu kuongea naye, mimi naamini atakuelewa kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kwake.
Natamani sana kukusaidia rafiki yangu, lakini kwa hapa saluni itakuwa ni uongo. Labda kama ungeniambia nikutafutie kazi sehemu nyingine hapo sawa, lakini kusema kwamba urudi hapa saluni itakuwa ni uongo kabisa yani.
Sasa rafiki yangu, unadhani sehemu gani ambayo mimi nitaweza kufanya kazi kwa uhuru? Au sehemu gani ambayo mtu ataweza akanipokea na kunipenda zaidi ya hapa?
Yaani kwa hapa sina cha kukusaidia kwa kweli mamangu, yaani sina kabisa yani. Alafu usiwe unakuja hapa mara kwa mara, maana madamu mwenyewe unamjua, utaniharibia kibarua rafiki yangu. Kwa hapa wewe cha kukuomba tu ungeenda tu ungeondoka, maana akikukuta hapa unamjua vizuri.
Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau
Subiri kwanza. Unanuka jasho, nenda kwanza kaoge.
Kipenzi, bila salamu, bila kuniuliza huko nilipotoka, imekuwaje? Nafika nataka nikukumbatie mume wangu, unaniambia nanuka jasho mpaka nikaoge. Ina maana mimi kukumbatia wewe nafanya makosa, sio?
Hivi kwani mimi humu ndani nahama? Si nipo kila siku au?
Unajua Nira, kukumbatia sio kama nafanya makosa, kwa sababu ni mpenzi wangu. Ninavyojisikia muda wowote ule kukumbatia, ni lazima nikukumbatie, haijalishi nipo katika hali gani. Ina maana hata siku nikiwa mgonjwa siwezi nikaugusa mwili wako, sio?
Tofautisha ugonjwa na mtu mzima ambaye ananuka jasho, sawa? Halafu kwani mimi sijui wajibu wangu? Unataka kunifundisha au? Kaoge.
Okay, kumbatia.
Wanaume wengine watia kichefuchefu.
Kazu Vibes.
Unajua kipenzi, mafundi kule site wanakuulizia sana. Walisema awamu ya pili nitakavyoenda, waliomba sana niende nayo.
Naelewa. Lakini kwa leo sijajiandaa kutoka. Si unaona kucha zangu zilivyokaa kichwani, yaani niko rafu.
Yaani unajua kuna muda mwingine unakuwa unanikata sana, kwa sababu kuna wakati na miss kabisa kutoka na wewe. Unajua ninavyoongozana mimi na wewe kwenye harakati zangu ninavyoenda, moyo wangu unakuwa na amani. Hivi kwa nini unapenda kunipinga hivyo? Niweze kunielewa.
Sijakataa kutoka na wewe, lakini wewe mwenyewe nimekuelekeza kabisa kila kitu.
Unajua kwa mwanamke kweli nimepata mwanamke. Unajua kipenzi, kumbuka maisha niliyokuwa zamani yalikuwa katika maisha ya kawaida kabisa. Ila sasa hivi jinsi ulivyopendeza unasema uweze kutoka na mimi ukiwa hivyo. Akati mimi mwanaume wako naona nikitoka na wewe hivyo ni sawa.
Wewe mwenyewe umesema hapo Naila wa zamani na sasa hivi ni tofauti. Ya zamani ilikuwa ya zamani na sasa hivi ni tofauti.
Okay, basi sawa. Nikutakie siku njema.
Asa unaondoka hujanijibu. Pesa umeniachia au hamna? Maana natakiwa niende kafanye shopping. Hata humu ndani vitu vimeisha.
Kipenzi, najua wajibu wangu kwako. Kafungue drawer, pesa ipo kule, maana sipo sawa.
Thank you baby.
Oh, show me the way.
Patricia,
Abe.
vipi wale jamaa wameshaleta mzigo?
Mzigo ulifika, tuliupokea, ndo kama hivyo unavyoona.
Niliagiza alete bunda 80. Ulizihesabu vizuri kabisa zipo sawa?
Ndio zimetimia.
Toka nimefika yule binti sijamuona, yule ambaye nilizoea kumuona anafanya kazi hapa. Ametoka ukaenda wapi?
Sada hayupo, bosi kamfukuza kwa sababu alimwagia maji.
Yaani ina maana lile kosa tu kumwagia maji ndo kamfukuza kazi. Na nyinyi mlijaribu kuongea na bosi wenu akasemaje?
Sisi tumejaribu kuongea naye lakini amekuwa mkali sana, hataki kuelewa. Kwa kamfukuza ndo kama hivyo sasa hivi hayupo hapa.
Basi sawa. Basi uwe makini na biashara.
Sawa.
Haya. Unajua Romi, mimi naona ufanye kazi kwa umakini. Kwa sababu kila kitu niliweza kukuachia wewe. Alafu leo hii unakuja kuniambia mafundi hakuja hapa pesa yoyote. Kwa nini imekuwa hivi?
Hapana Brown, sio kwamba nimewacheleweshea pesa, ila wao wenyewe utendaji wao wa kazi umekuwa uko nje ya muda. Kwa hiyo sikuona huo uharaka zaidi ya kuwalipa hiyo pesa kama wao wenyewe hawajakuwa wameshindwa kumaliza kazi. Lakini nakupromise, kwa sababu nimekuja tu kukuambia mara moja ili uweze kulifahamu hiyo kwamba nikitoka tu hapa nitapitia benki. Lakini pia Brown, kuna baadhi ya wageni wanaomba appointment na wewe ofisini Jumatatu.
Okay, ni sawa. Lakini ukitoka hapa na ukishalipa mafundi, wapigie wafanya biashara, waambie Brown kwa sasa yuko sawa. Akikaa sawa, mimi nitaweza kuonana nao.
Sawa, lakini mimi na wewe ni familia. Sijajua ni kitu gani ambacho nakipitia mpaka nakuwa katika hali hiyo. What's the problem bro?
Kweli mimi na ni familia. Tumetoka mbali. Lakini sio kila kitu cha kukwambia. Na imani lingekuwa linakuhusu ningeweza kukushirikisha. Haya ni masuala yangu binafsi. Siko sawa?
Okay. I'm understanding you, lakini usijaribu kuweka mawazo sana kwenye kichwa chako kwa sababu sisi binadamu msongo wa mawazo ndio huwa unasababishia kupoteza uhai.
Haya bwana, mwana falsafa.
Okay. Nice to meet you, bro.
Take care.
And you too.
Karibu saizi. Samahani, nilikuwa naomba kazi. Kwa maana nimeona hapa mnajenga.
Kazi? Sisi wenyewe hatuna mamlaka yoyote. Labda msubiri meneja akija ndio ongee naye.
Karim! Karim!
Ndio.
Ni mambo gani unafanya? Eh? Unaacha smart 50 chini kule. Unashindwa kupeleka fundi juu. Eh?
Samahani meneja.
Samahani ya nini? Mimi nataka samahani. Nataka ufanye kazi. Kazi, kazi. Kazi ziendelee.
Nilikuwa naongea na huyu madam.
Sasa unaongea na madamu wako wa nini? Ananihusu nini? Eh? Ananihusu nini? Mimi nataka kazi Karimu.
Lakini
tajiri akija Brown hapa atanionaje mimi? Atanionaje? Eh?
Lakini meneja, Kuja nataka kazi.
Sasa hivi wewe utumie akili? Eh? Wewe unaona kabisa wanaofanya kazi hapa wote wanaume. Unakuja kuniletea mwanamke huyu. Wewe binti, unaona hapa kuna kazi za kupika pika hapa? Eh? Unaona kuna saluni hapa? Eh? Hapa hamna kazi za wanawake. Hapa kazi wanafanya wanaume.
Bosi samahani, mimi nafanya kazi yoyote ile. Mimi nimeona anajenga hapa ndio maana nikaja kuomba kazi.
Wewe utaweza kufanya kazi hapa?
Ndio mimi nitaweza, nitasaidia hata kubeba tofali au kubeba mbao kupandisha huko juu. Nakuomba nisaidie.
We karibu.
Ndio.
Hao mafundi wa balcony wameleta hapo juu.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Wewe mjanja mjanja sana wewe. Alafu huyu jamaa wako huyu. Huyu simtaki hapa. Huyu akija hapa nimempa kazi sasa hivi ana wiki mbili, namwambia chimba mashimo ya choo, hataki. Akija anakaa kaa tu kama hivi. Yeye anawaza kula tu. Eh? Hesabu yake leo hapa haipo. Pumbavu mkubwa. Anavuta vuta sigara kwenye nyumba ya bosi. Ikipata moshi. Eh? Ikipata moshi, kesho mimi sitaki kumuona huyu. Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Sawa meneja.
Wewe binti nifuate huko.
Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye
Vipi unavyomuona ataweza kweli kazi?
Kwa muonekano wake anaonekana mwanamke mpambanaji, ila ngoja tuone.
Vipi kuhusu wewe? Meneja kakufukuza. Tatizo unakaa sana ndugu yangu. Inabidi tupambane.
Poa mwanangu. Pamoja.
Usikae kizembe.
Dafe.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola.
Naona mjengo unazidi kusimama kwa muda mfupi sana.
Eh bwana. Na hivi punde unahamia kwenye mjengo wako sio muda mrefu. Boss Brown.
Yule binti ni nani?
It's just new day. Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko furahi, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko furahi. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Yeah. Dharau masimango Ya binadamu namwachia Mola,